Lazima weza uende kule.
Mm.
Utaendaje?
Mm.
Hizi njia za kwenda kutembelea mtu, sijui njia za kwenda sijui kwenye birthday, sijui nini, hizo zote hazikusaidii chochote kile pale. Utaenda pale uje utateseka na hutaona faida kuwepo nje, na wewe ndio utakuwa mmoja wa kukatisha tamaa watu wanakuja nje kwamba unamwona fulani yuko nje, hata maisha kule ni kuteseka, anaosha vyombo, anafanya nini, unaona. Lakini njia moja wapo sahihi ya kwanza msingi ni elimu, na njia ya elimu sio degree ya kwanza, ni degree ya pili na degree ya tatu.
Ndio. Mm.
Scholarship for bachelor's degree ni almost impossible.
Ndio.
Kama kuna scholarship 100, at least maybe moja inaweza kuwa undergraduate.
Mm.
Nazungumzia kwenye video zangu, nazungumzia mambo mengi sana, mambo ya undergraduate, kwa nini ni ngumu sana. Sitaki kupoteza muda kuzungumzia kwa nini ni ngumu sana kwenye undergraduate, lakini overall ni kwamba nchi ambazo hazizungumzi Kiingereza, unapozungumzia nchi ambazo kwa mfano ukisema Sweden, Ujerumani, Finland, Netherlands, all those countries ambazo lugha mama sio Kiingereza, hazifundishi bachelor degree kwa Kiingereza, zinafundisha bachelor's degree kwa lugha zao, kuanzia kindergarten to bachelor's degree ni kwa lugha zao.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo huwezi kwenda kusoma Ufaransa unless otherwise you have to take the French exam to prove that unajua Kifaransa. Ukitaka kwenda Ujerumani lazima uprove uende kusoma. Hicho kitu cha kwanza. Kwa hiyo hiyo inafanya nini? Kubaki nchi chache, Uingereza, yani ile UK system nzima, Marekani, Australia, New Zealand, Canada, half of Canada, very few first world countries zinazotumia nini? Lugha ya Kiingereza. Na hizo nchi zinazotumia lugha ya Kiingereza, unaona kwamba kipaumbele ni nini? Kwa nini unakupa scholarship? Wanakupa wewe kwa sababu wanakupenda wewe unatoka Afrika. Kuna sababu kwamba wanataka kuzitoa za kwao. Tusingie sana kwa sababu zao kwa nini wanatoa scholarship. Lakini tuchukulie kwamba overall wanataka kusaidia nchi za Afrika. Tuchukulie tu ile pale. Sasa Marekani bachelor degree ni miaka 4. Masters miaka 2 au mwaka mmoja. Sasa mimi kama ni Marekani nataka nisaidie Afrika. Kwa nini kuleta mwanafunzi mmoja uje kusoma bachelor degree? Wakati naweza kuleta wanafunzi wawili kufanya masters 2 4 for 4 years, watu wawili, wakati nimlete mwanafunzi mmoja. Kwa hiyo kitu cha kwanza. Kitu cha pili, unakuta kwamba katika nchi kama vile Marekani hapo kuna kitu tunaita tutorial assistant au seminar leaders. Kwa kuna mfumo kwamba mtu anabakizwa katika department kusaidia kufundisha, kusaidia seminar, kusimamia seminar, alafu ndio unalipwa.
Yeah. Ndio.
Unalipiwa ada na hela matumizi. Marekani wanaita teaching assistantship au research assistantship.
Ndio.
Sasa uwezi kumchukua mtu undergraduate amekuja kwanza first year anakuja kusoma what is chemistry aje kusimamia seminar. Kwa hiyo wana discourage wale watu sababu hawana impact katika chuo.
Yeah. Ndio.
Akija mtu pale anakuja kufanya masters au PhD anaweza kufanya research.
Ndio.
Kwa hiyo usije kwenda pale nakuja tu kusoma, wewe ni nani? How are they going to benefit from your presence at that university?
Okay.
Kwa hiyo unajua kwamba kuna vitu kama hizo ni sababu tu chache kwa nini wanatoa kipaumbele kikubwa ni kwenye masters na PhD. Kwa ushauri wangu kila mtu namwambia soma bachelor degree with good results GPA in your own country.
Mm.
Baada ya hapo milango inafunguka.
Ambayo kwa kawaida GPA nzuri labda ambayo inaweza ikakupeleka kwa wepesi ni ngapi mpaka ngapi?
Sasa kawaida ukiwa na upper secondary ni nzuri,
Mm. Ndio.
lakini GPA is not everything.
Yeah.
Kuna watu nafahamu wana GPA ya 4.5 hawajawahi kupata scholarship. Kuna watu nafahamu wana GPA ya 3 wamepata scholarship, wengi tu, especially kwa Marekani. Marekani hawafuati ile traditional British system.
Yeah.
Traditional British system ni unavaa tai nini mbwembwe nyingi.
Ndio.
Lakini Marekani wako tofauti. Ndio maana ukiangalia matajiri wa Kimarekani kina Steve Jobs, kina Mark, wanavyovaa wanavaa tofauti tofauti na tajiri wa Kiingereza ambaye anaibuka na suti.
Watu wengine ndio. Ndio.
Profesa wa Kimarekani anavaa jeans, anavaa sandals, anaingia darasani.
Ndio.
Wa Kiingereza anakuja na tai. Kwa kuna utofauti fulani. Kwa hata katika admission process they don't follow the traditional way. Traditional way ni kwamba GPA ni hii hapa, kila kitu very serious. Wenyewe wanakuambia what are you going to bring on the table?
Kwa wanaangalia impact yako.
Sasa wewe GPA yako ni first class. Unasema mimi nataka nikasome masters ya electronics au nataka nisome masters ya political science ili nirudi hapa, nikishamaliza hapa nije kuwa mla rushwa. Really? Kwa hiyo unaona unachoenda kukifanya akisaidii.
Yeah.
Mimi nataka nisome masters ya chemical engineering ili nije kutengeneza mabomu. Oh, wewe utakuja kuwa gaidi.
Oh, yeah.
Unasema kwamba mimi ndani lengo langu na play Stanford, lengo langu ni dream kuja Marekani. Kwa hiyo unataka kuzamia wewe. Unaona? Kwa no matter how you write, kwa unafuata kitu cha kwanza ni GPA. Lakini why do you want to study Masters of Development Studies? Nataka kusoma masters kwa sababu mimi na sifa 1 2 3. Nikisoma hiyo masters itanipa 1 2 3. Nikirudi nyumbani kwangu, you must indicate that even if kama njiani yako ni ya kubaki kule. Nikirudi nchini kwangu Tanzania, kutokana na tatizo la mambo ya umeme, nitakuja kutokana na elimu yangu, nitakuja kusaidia mambo ya hydroelectric power, nitakuja kuleta masuala ya nini, masuala ya solar katika kijiji chetu.
Na solar. Yeah.
Those are the things they want to see.
Unakuja kufanya nini kuendelea? Kwa sababu wanakupa scholarship wewe. Mimi nilipewa scholarship ya dola 60,000 kufanya masters ya muda miezi 12. Kwamba walinipa hela, wananipenda sababu mimi ni Muha.
Hapana.
No. What you wrote down. Unakuja kufanya nini make the world the better place? Hicho nitaka kukisikia, kitu cha kwanza ni hicho. Lakini ndio maana tunaambia vijana, unapokuwa shuleni lazima uwe na mahusiano mazuri na walimu wako. Lazima uwe, nitakuja kuzungumzia baadaye, uwe na network nje ya chuo. Sio phone book yako imejaa tu wanafunzi wa semina, mnaosoma semina moja. Una wanafunzi wa vyuo vingine, kuna watu umeshaenda kutoka kwenye maofisi mbalimbali, umeenda kuvolunteer sehemu zinginezo. Lengo kubwa ni kwamba unakuwa na network ya watu, kwamba unaweza kuandika recommendation letter. Kwa sababu ukienda kwenye darasa la watu 300, 400, umesoma kozi fulani, alafu unaomba profesa kuandikie recommendation, anaandika tu blank kwamba huyu mtu was a normal student, kwa sababu hakujui. Recommendation letter alone can take you out of the league. Profesa akisema huyu jamaa alikuwa anaangalizia alikuwa anafanya plagiarism, umeondoka. Kwa it is a total package. Wanaangalia recommendation letters, wanaangalia statement of purpose, why do you want to study, what are you going to do when you finish, wanaangalia GPA, wanaangalia CV yako. Usiandike name, date of birth, marital status, religion, tribe. Hawatafuti chief kule Marekani, hawatafuti pastor, hawatafuti mimi niko single, so I have 3 kids. The more unavyoelezea umaskini wako ndivyo unavyokuja kutafuta matatizo. In this world hakuna sympathy. Hilo ni tatizo kubwa. Tunapoenda kuomba bodi ya mikopo Afrika, tunaelezea umaskini wetu. Mimi ni maskini sana, mimi sijui babangu alikufa. Wewe ukishakuwa above 18, you are not orphan. Usio kama mimi ni yatima afu na miaka 33 na mke na watoto, mimi ni yatima. Jamani, are we serious?
Uyatima unaishia miaka 18, eh?
Wewe ni adult, mtu mzima, kapambana na maisha yako. Kwa haya madudu mtoto anaandika kwenye scholarship, anaanza kubeg, kuelezea matatizo. Ukielezea umaskini sana, mtu anaweza kuogopa, huyu jamaa huu umaskini huu hapa atakuja kuiba laptop hapa.
Hata yeah.
Ila uelezea umaskini and how are you going to change the situation for you and for the rest of the people, unaona umechange the narrative. Kwa kuna vitu unaviangalia vya namna ile pale. Kwa hata hivi, hata CV yako unapoandika CV, Watanzania bado hatujui, ndio unaweza date of birth, marital information ambazo hazihusiani. Mtu anaweza kuandika mpaka sijui chekechea nimesoma wapi, O level nimesoma wapi, A level they don't care. Ni bachelor degree and above. Out of that kama una diploma sawa. Ila nje ni unaandika sijui O level, A level, HKL, sijui PCB. Hawajui hivyo PCB, PCB ndio kitu gani? Wenyewe hawajui. Post high school education. Kuna vitu vingi inabidi tujifunze kuandika.
See.
Kwa hiyo tunaposema kwenda nje, kitu cha kwanza you have to start studying their language.
Yeah.
You have to study wanavyo operate.
Yeah.
Kwa mfano, nakupa tu mfano madogo madogo, nataka ku apply scholarship. Unasema kwamba mimi nilifanya field sehemu fulani. Field ndio kitu gani? Ni mnyama gani hiyo field? Field ni vitani huko Iraki, mtu anaweza kujua umeenda Iraki huko vitani. Au field umeenda kuchimba madini. Sema nimefanya, kwa sababu mtu anafanya field, Peter ulienda hiyo field, si ndio ulienda? Lakini mtu wa Muhimbili alienda wapi? Sasa kufanya internship. What is the difference? Ni practical training.
Yeah.
Kwa tumia technical term, nimefanya internship sehemu fulani. Internship has a different meaning in international arena. Kwa watu lazima mjue, tujue lugha za wenzetu. Lugha za kiprofession.
Na mantiki zake.
Exactly. So nimefanya field sehemu fulani, nimefanya NBC. NBC ndio kitu gani? NBC unajua NBC ni channel ya Marekani. Wewe sema nimefanya NBC, oh, NBC jamaa amefanya NBC. Kumbe umefanya NBC tawi la Mzizima.
See.
Unaona? Kwa hiyo vitu kama vya namna hiyo hapo mkuu.
Mtazamaji wa Jitambue Forum, unaona kuna vitu hapo unajifunza. Wakati unaeleza nilikuwa najaribu kufikiria. Mara nyingi kwa Tanzania vijana wana apply hizo scholarship wako wengi sana. Lakini pia tunashindwa wengi sana kwa sababu unaona nchi kama Kenya huwa wana apply wengi wanaenda, lakini nchi ya Afrika na tunazo nafasi nyingi. So kupitia kwenye mazungumzo yako, yani kuna darasa tosha. Mtazamaji wa Jitambue Forum, umemsikia Ernest, eh? Anakupa shule. Wewe kama unataka kwenda kufanya masomo nje, kwanza pigana ufanye degree yako vizuri. Lakini pia hii inakupa funzo gani? Unapokuwa chuo, si usiconcentrate kutaka ushinde tu mitihani. Je, unapokuwa chuo unajenga uwezo gani wewe kama wewe ambao unaenda kuleta impact kwenye jamii? Ndio swala kubwa ambalo linatokea hapo na ambalo linaonekana. Kwa hiyo mzungu tuseme hili jina huwa tunalitumia mzungu. Mzungu anapotaka kukupa hela haangalii vyeti, ni sehemu ndogo sana, lakini anaangalia uwezo wako binafsi, si ndio? Peter, una lolote la ku